What's going on? It's your favorite night wa Billionaire. Bila shaka uko poa sana. Okay, ziko story nyingi sana ambazo zimetrend, right? Lakini mimi nataka nikuletee moja kati ya story kubwa ambayo imetrend kutoka jijini New York City nchini Marekani, ambapo msanii Diamond anahusishwa sana kwenye hizo story ambazo zimetrend. Na Diamond amefanya interview kwenye radio inaitwa Power 1051 kwenye kipindi kinaitwa Way Up with Yee, ambapo hapo alizungumza vitu vingi sana. Diamond sasa hivi yuko nchini Marekani, ya kwa niaba ya tour yake, kwa niaba ya mambo yake kuweka sawa mambo ya music, unajua vile mambo ya music, mambo ya biashara and stuff and stuff. Sasa alipopata nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye hiyo radio ya Power 1051, alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, namna ambavyo anavyo manage mipango yake ya baadaye, collab zake, lakini pia kuhusiana na album yake ambayo atatoa hivi karibuni. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza ni kuhusiana na watoto wake. Guess what? Inaweza kukushangaza sana, lakini sasa inabidi tukubaliane na mwenyewe Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo amezungumza. Yeye bana anasema hajui kabisa idadi ya watoto wake iko wangapi. Yeye anachojua ni kuwahudumia tu hawa watoto, right? Tunajua Diamond amezaa na Zari the Boss Lady, amezaa naye Zari, amezaa na Hamisa Mobetto, na watu wengi ambao hawakutaka kuwaweka wazi. Though kipindi cha kati kidogo alisema kwamba anakuwa na wasiwasi sana na yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Unanielewa sijui, mpaka akasema kwamba aliimba kwenye wimbo wake wa Fresh Remix ambao alikuwepo Fid Q, Rayvanny pamoja na mwenyewe Diamond Platnumz, akasema kwamba eti naitwa Baba Nilani, watu wana vita mtaani. Unanielewa sijui. Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi na baadhi ya watoto wengine, lakini sasa hataki kuweka wazi ama kuwachukia watoto wengine kwa sababu hataki kuwa na mtafaruku na mama watoto zake ambao amezaa nao, lakini yeye anachojua kwamba anaamini baadhi ya watoto sio wa kwake kabisa. Guess what? Sasa nataka nikuambie kitu ambacho alikizungumza Diamond, nikusomee kitu ambacho amekizungumza Diamond kwenye hiyo interview. Na mnukuu akisema hivi baada ya kuuliza swali kwamba yo Diamond, uko na watoto wangapi? Majibu ya Diamond yalikuwa kama ifuatavyo: najua nina watoto, lakini najua wengi sio wa kwangu. Sitaki kugombana na mama watoto wangu, hivyo nawalea wote. Nina watoto 4 hadi 5. Yeah. Umeona sasa? Sasa alipoulizwa kwa nini hafanyi DNA, akasema nishawahi kufanya DNA ili kupata uhakika watoto wangu, lakini majibu yanakuwa so complicated. Tanzania majibu yanakuwa so complicated. Yaani majibu mpaka kuyapata yale majibu ambayo yako sahihi, mzunguko wake, mchakato wake unakuwa mrefu sana. Sasa mshikaji kuliepusha hilo kitu, akaamua tu kuwachukua wale wote ambao wao wametambulishwa kwamba ni watoto wako hawa na kuwalea pamoja na kuwahudumia, ili mradi tu mshikaji asigombane na wamama wale ambao amezaa nao. Lakini anachokiamini Diamond Platnumz ni kwamba baadhi ya watoto sio wa kwake. Unafikiri nini kifanyike kumweka mwenzetu Diamond, kumweka sawa? Lakini pia unafikiri hii situation ingekukuta kwako wewe, ungefanyaje kuhisi baadhi ya watoto sio wa kwako? Je, ungeendelea kuwahudumia au ungewapiga chini kama ndugu zetu wengine ambao wamewafanya? Kwa sababu kwa watu ambao wametuzunguka experience hiyo hiyo ipo. Wapo marafiki zetu ambao wamekuja kuwachana kuhudumia watoto zao mara baada ya kugundua kwamba hao sio wazazi wao. Mimi naitwa Billionaire. See you next time.